Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wanawake wanaofanya kazi uandishi wa habari katika mkoa wa Arusha wamekuwa wa kwanza kuanzisha umoja wao katika ngazi ya mkoa nchini uitwao Arusha Women in Media, wenye lengo la kuwaleta pamoja na kuwawezesha kiuchumi na kuzitumia fursa zilizopo nje ya uandishi wa habari. Jamila Omary ni mwenyekiti wa umoja huo. Hapa anaeleza malengo yao katika uzinduzi wa umoja huo.
Lengo la umoja wetu Arusha Women in Media, sisi tulikaa, unajua wazo lolote siku zote linaanza na watu wachache, lakini baadaye kadri muda unavyoenda mambo yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tulikaa mimi na wenzangu Jenny, Ashura, Janet hayupo na kuna wengine ambao tukasema jamani, kwa nini sisi waandishi wa habari tumekuwa siku zote tukiripoti kama kawaida yetu kuandika tu ya wenzetu kwamba kuna fursa zinatolewa katika jamii, kuna fursa za wanawake, lakini kwani sisi sio wanawake? Sisi tunatumiaje hizo fursa? Maana kila siku na ripoti halmashauri ya jiji imetoa milioni sijui bilioni ngapi kwa ajili ya wanawake. Tunasikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa mabilioni ya hela kwa ajili ya wanawake. Kuna fursa za mikopo kwenye mabenki, kuna fursa za ujasiriamali kila mahali, lakini sisi waandishi wa habari tumekuwa nyuma sana kuzitumia au kuzifikia zile fursa. Kwa hiyo sisi tulikaa tukajitafuta, na naweza kusema tumejipata. Tukasema hapana, sisi na sisi sasa tunakwenda kutumia hizi fursa za kitaifa, za kimkoa na za kimataifa. Kwa hiyo wadogo zangu, mimi naona hapa karibia wote wadogo zangu. Kuna mtu jamani kanizidi umri hapa? Hamna. Wote wadogo zangu, wengine wanangu. Mimi ni mwandishi nguli, nina miaka takriban 22 kwenye hii fani, wengine hapa hata mjazaliwa. Kwa hiyo sasa natamani sisi waandishi wa habari tutumie fursa mbali na tasnia yetu. Sijasema tuache, tuendelee kuripoti matukio kwa sababu ya fursa ambayo tunayo, lakini tukitumia fursa hiyo ya uandishi wa habari kuweza kupenya na kujikwamua sasa kimaisha. Tukitoka utaenda utaripoti habari, lakini huku pembeni unakuwa na kamradi kako ambako ukishatoka kwenye mambo ya habari katakuingizia hata shilingi mbili tatu, badala ya kuamka kila siku asubuhi wewe kama alivyosema mwenyekiti ni simu, unasema leo kuna dili wapi, leo wapi kuna mchakato. Hayo sio maisha wadogo zangu. Kwa hiyo mimi nimesema lazima tuanze. Mwanzo ni mgumu, lakini kadri muda unavyoenda nina hakika tutafika mbali. Na kama ambavyo mwenyekiti wetu wa Press Club amesema kwamba ili ufike mbali ni lazima uende na wenzio, lakini kama unataka kufika haraka basi nenda peke yako. Kwa hiyo mimi ninatamani kama dada yenu, kama mama yenu, twende pamoja. Hiki chama kimesajiliwa, kina usajili rasmi ambacho tunaenda kukizindua leo, na kiko huru kabisa. Yoyote ambaye atawiwa kina katiba, atapata utaratibu wa katiba, atajiunga ili tuweze kwenda pamoja. Na kwa kupitia hii Arusha Women in Media, nina hakika tutafika mbali, na kwa sapoti ya vyama vingine vya waandishi wa habari. Lakini fursa ziko Afrika Mashariki, hata hapa Umoja East Africa Community kuna fursa pia kwa ajili ya wanawake ambazo na zenyewe tukizitumia vizuri tunaenda kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo wanawake wenzangu, wadogo zangu, wanangu, mimi naomba hili jambo ni letu sote, tulibebe, twende nalo. Kama ambavyo nimesema tumezoea kuripoti ya wenzetu, sasa tukaripoti Ili la kwetu tulitangaze, lifahamike. Tuseme ile shughuli ilikuwa ya Jeni, Ashura na Jamila. Hii shughuli ni yetu sote. Tutakavyotangaza likafahamika, ndivyo vile ambavyo hata hao wadau wengine wataona na kuweza kuja kutusapoti. Kwa kweli tumeandaa shughuli kiugumu ugumu tu, lakini tumesema hapana, lazima tuanze. Ukisikia ule wimbo anasema huu mwaka ndio mwaka wa kuforce. Lazima tuitwe? Lazima tuitwe? Hamtaki kuwa mabosi? Mimi nataka niwe bosi. Mimi napenda kuwa tajiri jamani. Yaani mimi my dream nataka niwe tajiri, yani mkurugenzi naendesha V8 tena ile likilimo kwanza, sio sijui nini. Yaani ndo my ambition. Nyie hamtaki kuforce huu mwaka. Sasa huu ni mwezi wa tatu, leo tarehe 16. Mpaka Disemba natumaini hapa tutakuja kukaa tuna celebrate. Kila mtu hapa ataelezea mafanikio yake kupitia hii Arusha Women.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa umoja huo alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii ya Off We Go Safari Limited, Bi Genevieve Moleli, alitoa wito kwa waandishi wa habari kuacha kujifungia sehemu moja ili waweze kujikwamua kiuchumi na kuacha utegemezi.
Katika industry yenu ya media iko very wide. Mnakutana na watu wengi sana sana. Kwa mfano nitaweza kuongelea tu kwenye industry ya tourism. Hatuwezi kupanda bila media. Kuna vivutio vingi ambavyo vinatangazwa na vinatangazwa kwa kupitia media. Na kwa kupitia industry ya utalii, ukiwacha mimi wakala wa utalii, kuna ambaye anaye own camps, kuna TANAPA, kuna hizi sekta ambazo sisi tunashirikiana nazo, kuna Ngorongoro, kuna sekta tofauti tofauti ndani ya utalii. Ndio maana nasema iko very broad. Kwa hivyo kama journalist ama kama mtu ambaye yuko kwenye media, ukisema tu ninachukua coverage ya masuala ya utalii, hawa watu wote utakutana na wao. Je, utakutana na wao kwa njia gani na utafaidi nini kutoka kwao? Kwa kupitia kule kukutana, ile interaction, ndo unaweza ukabenefit. Mtu anaweza kuona huyu yuko vizuri katika kudeliver hiki hiki, kwa nini simchukue kama mwakilishi wangu wa kampuni yangu? Kitu kingine tu ningependa kuwahimiza waandishi wa habari ni jinsi mnavyo deliver message. Yaani mnamfikishia nani? Mnamfikishia nani? Client base yenu ni nani? Ni local peke yake? Ni sisi tu? Mnataka ujumbe wenu ufike wapi? Kwa mfano naweza nikasema CNN watataka coverage ya kutoka hapa Tanzania. Je, ni lazima watume mtu kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani aje achukue matukio hapa Tanzania wakati tuko na waandishi wa habari? Na how do you connect? Mna connect aje na hizi international media ili muweze kufanya kazi kwa pamoja? Nafikiri mkiweza kuconnect kwa pamoja, Tanzania yenyewe kama nchi itafaidika. Swala la revenue nini, kuna vitu vitabaki hapa Tanzania bila kutoka nje. Swala lingine ni swala la language barrier. Tunatakiwa tujitoe nje hapa tulipo, especially nyie mnaohusika na kutoa information, iwe written iwe verbally, yani iwe katika maandishi iwe katika kuongea. Je, mimi nimekuja hapa kwa mfano, kuna watu hawajui Kiswahili kabisa, wewe utamhoji aje? Sasa hivi kuna advantage hapa hapa Tanzania, kuna vyuo vingi vinavyotoa masomo ya lugha zingine. Kwa hivyo ni vizuri na sisi kama Watanzania tukajitoa nje ya hapa tulipo, tukajifunza lugha zingine. International deals ziko sana. Yaani kila mtu ana ndoto. Nikitoka hapa nitaenda wapi? Nikitoka Channel 10 nitaenda wapi? Nikitoka ATV nitaenda wapi? Kuna opportunities kule, kuna kina BBC, kuna kina CNN, kunazo nyingi sana ambao nafikiri mwaka jana mwishoni Ujerumani, rais wa Ujerumani alikuwa kwa hapa, Austria alikuwa kwa hapa, hawana wafanyakazi wa kutosha. Wana source wafanyakazi kutoka Afrika. Hizo ni opportunities ambazo ziko nje. Kwa hivyo tujitoeni, tujitoe katika ile comfort zone. Tusikae mahali sehemu moja alafu tu relax.
Tutokeni nje.
Naye meneja wa benki ya CRDB tawi la Arusha, Amulikiwa Masawe, akitoa mada katika uzinduzi huo, ameeleza kuwa benki hiyo imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kuwakopesha wanawake kwa masharti nafuu.
Kwa sababu tuna product sisi zaidi ya 60. Kwa hiyo nitakazoongea ni zile ambazo zinaenda direct kwa wanawake. Wanawake oye! Akaunti mojawapo ya mtu mmoja mmoja kama mlivyo hapa ni akaunti ya Malkia. Akaunti ya Malkia ni akaunti ambayo tumeifungua kama kibubu. Kama kibubu cha mwanamke ambacho kinakuwa mahali salama, lakini pia kinakuwa na faida. Tunawalipa interest 3% mpaka 5%, inategemea ni amount kiasi gani. Na hii akaunti ni nzuri kwa sababu unaweza ukadunduliza muda wowote unaotaka. Unajua kuna tofauti ya Malkia na zile akaunti ambazo ni za fixed au za muda maalum. Lakini Malkia inakupa riba, lakini pia inaendelea kuongezeka, unaendelea kuiongeza, unaruhusiwa kuweka muda wowote na wakati wowote. Na ni akaunti ambayo ni ya mwaka mmoja. Unaingia mkataba wa mwaka mmoja kwa ajili ya kudunduliza. Kumbuka, mwanamke mjasiriamali unatakiwa unapoanza kujitafuta uanze kuweka akiba. Na kabla sijaenda mbali nitawafundisha pia faida za kuweka akiba. Hiyo akaunti ninaamini kwa wale waliokuwa nayo wameshaona kwamba ile interest inayoingia inaingia kila mwezi. Inaingia kila mwezi, tunalipa kwa interest ni kwa mwaka, lakini kile ambacho unakuwa ume-earn kwa ule mwezi husika kutokana na ile hela iliyoko unaiona kila mwezi. Lakini pia ile akaunti inaweza ikakusaidia. Kwa mfano wewe kama umeweka umefikisha kama milioni 2 au milioni 3, milioni 5, tunakupa mpaka 90% mkopo unapata ndani ya siku hiyo hiyo kupitia ile akaunti bila kukuambia leta dhamana, leta nyumba, leta nini. Kwa hiyo unaona ni akaunti ambayo ukijiwekea malengo na pale ambapo unapata dili la haraka haraka ambayo haufuati process, kwa sababu ile akaunti unaposema nataka 90% ya kile kilichoko kama mkopo wa haraka, ndani ya siku moja au siku mbili unakuwa umeshapata ule mkopo. Tofauti na hii mikopo mingine ambayo ni ya biashara, nije nikutembelee alafu uweze kupata huo mkopo.
Mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Arusha, ndugu Cloud Gwandu, amewataka waandishi wa habari wanawake kujiunga na umoja huo ili wawe na sauti moja itakayowasaidia kufikia malengo.
Chenu. Sisi kama chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha tumefurahia sana hiki mlichokifanya, kwa sababu ni sehemu ya mikakati, mpango mkakati wa UTPC ambao tuliuanza mwaka 2010. Kulikuwa na utaratibu kabisa kila mkoa uwe na chama cha waandishi wa habari wanawake, kutokana na fursa na manufaa makubwa yaliyoko ndani ya nguvu yenu wanawake. Sasa tunafurahi zaidi kwamba Arusha mmeonyesha mfano kwamba mmekianzisha, wakati mikoa mingine kwa kweli bado wanatafakari. Hongereni sana na nawapongeza sana. Niseme tu kwamba dunia leo hii bila kuungana, bila kuunganisha nguvu, huwezi kufanya kitu chochote ukiwa mwenyewe. Hata kama una akili kama nani, hata kama wewe ni nani, lazima uungane na wenzako, lazima muunganishe nguvu, muunganishe vipaji, ndio mnaweza mkafanikiwa katika shughuli yoyote. Kwa hiyo Jamila na wenzako, hongereni tena sana, na nawaomba wengine ambao bado wanasuasua, huu ndio wakati sasa muone kwamba mnaweza mkuungana na kina Jamila, hasa nyinyi waandishi wa habari wanawake, mkafanya kitu kikubwa na umoja wenu ukakua ukawa mfano kwa nchi nzima.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.